Biashara baina ya wenyeji wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wafanyabiashara katika kaunti ya Busia wameelezea kutoridhishwa na jinsi sheria hiyo inavyotekelezwa. Wafanyabiashara hao wanadai kwamba wananyanyaswa wanapoendesha shughuli zao katika taifa jirani la Uganda. Robert Malala anaarifu zaidi.
Kulingana na wafanyabiashara hao, wenzao wa Uganda haswa wachuuzi wanaruhusiwa kuingia hapa nchini hadi mwendo wa zaidi ya kilomita 10 wakiuza bidhaa zao hadi mashinani, ili hali wale wa Kenya wanazuiliwa wanapojaribu kuingia Uganda. Bi Florence Atieno ni mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa wanawake wanaofanya biashara za mpakani na anaelezea kusikitishwa na jinsi sheria hiyo imeegemea upande mmoja na kuwapelekea wafanyabiashara wa Kenya kuumia.
Sheria ya hizo za Jumuiya ya Afrika Mashariki hasa sana katika mwananchi wa Kenya wanaona kwamba hawajafaidika sana, kwa sababu kuna zile vikwazo, zina consequences zenye bado wanapitia, kwa sababu utapata kuna zile vitu mfanyibiashara anaweza kuja kutoka Uganda aende access market mpaka afike mahali inatolewa mpaka factory na anunue akarudi. Lakini sasa sisi mfanyibiashara wa Kenya hatuwezi kuaccess hiyo market mpaka penye iko. Nitatoa mfano hivi, hizi vitu za manufacture ndio tunapeleka Uganda, na sisi tunategemea Uganda kwa agricultural commodity. Ninaona wange harmonize policies. Kama policy ni moja, tunakuja kama Jumuiya Afrika Mashariki, sisi wote tuwe na sheria moja yenye na treat kila Mwafrika kwa njia nzuri.
Kauli hiyo imeungwa mkono na waziri wa biashara, viwanda na vyama vya ushirika katika serikali ya kaunti ya Busia Bi Judith Maketho, ambaye ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuzungumza na serikali ya Uganda ili kutafuta suluhu la kudumu.
Market zetu za Kenya tumefungua sana, wafanyabiashara wa Uganda wanaingia mpaka karibu kilomita hata 30 huko ndani, wanafanya biashara wanarudi, lakini kule Uganda wamekuwa strict kidogo. Sasa East African Community sheria bado iko. Last week tulikuwa na PS wa East African Community ambaye tulimuelezea hizi shida, najua zinaweza zingatiwa na kutimizwa kwa hiyo level ya serikali kuu.
Hata hivyo, afisa kutoka Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki George Otieno amesema kuwa wafanyabiashara wa Kenya wanazuiliwa kutekeleza biashara zao nchini Uganda kutokana na kukosa kufuata sheria za nchi hiyo, mbali na kukosa ufahamu.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inashirikisha mataifa ambayo ni huru. Ni huru kwamba yana mipango yao ambayo yanakubaliwa kufanya kisheria, na hata ile treaty ambayo tuliandikishana kuna vipengee fulani ambavyo vinaruhusu nchi kuwa na sheria zake ambazo lazima zifuatwe na mataifa ambayo ni wanachama. Waganda wanakubaliwa kuja kwetu hapa Kenya kufanya biashara mpaka huku ndani kabisa, katika mashinani, kwenye vijiji wanafanya biashara, na kuna tetesi kwamba sisi wa Kenya haturuhusiwi kwenda kule. Jambo la kusisitiza ni kwamba hakuna sheria inamzuia Mkenya kuingia kule. Kitu ambayo kinaweza kumzuia Mkenya ni kutofuata sheria za hiyo nchi.
Kuambatana na hayo, shirika la CATS International limeandaa mkutano wa uhamasisho kwa baadhi ya wafanyabiashara wa mpakani mjini Busia ili kuwawezesha kufahamu sheria na kujiepusha na masaibu ambayo inawakumba haswa kuhusiana na jumuiya na biashara za kimataifa.
Lengo letu la kuja Busia leo, tumekuja kushirikiana na wafanyabiashara sana sana katika vikundi zao, kwa sababu saizi kuna project ile tunafanya ya kujua, ya kutafuta mbinu za kuleta sauti ya hivi vikundi ndogo ndogo katika maneno ya EAC trade, na pia of late kuna Africa Free Continental Trade Area yenye ni kitu mpya na itafungua soko kwa Afrika lote. Sasa tungependa tu kujumuika na wafanyabiashara na tuwapatie mafunzo kuhusu haya maneno. Wanaweza kuchukua jukumu zao kufanya biashara sio tu katika Afrika Mashariki lakini katika Afrika lote.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Swala la msemaji wa jamii ya Waluhya halifai kutumika kujipatia umaarufu kisiasa, ni kauli yake.